Sasa badili mawazo. Bwana asifiwe.
Amina.
Badili mawazo. Badili mawazo mahali ulipo. Anza kuwaza vitu vya kwenda mbele, anza kuwaza mambo ya mbele, anza kuwaza mambo makubwa. Haleluya.
Amina.
Je, kuna mtu ana swali au nyongeza? Karibu.
Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Mimi nipende kuwapongeza uongozi wa kanisa, maana jambo hili au kipindi hiki ni kizuri mno, kinatufanya kutuimarisha kiroho. Kwanza tunapata faida nyingi mno. Huenda mimi nipende kuwaomba vipindi kama hivi viendelee na zaidi ya hapa. Nachukulia pointi moja ambayo nasema kwamba tuwe na moyo wa ushujaa. Kuwa na moyo wa ushujaa ni jambo zuri mno. Mfano, mimi naweza nikaongea na vijana ambao ni wa umri wa miaka 35 kurudi chini. Hao ndio nataka niongee nao siku ya leo kwa faida ya kanisa. Tunapowaza, mimi naona hatutafanya makubwa zaidi. Nikipiga tathmini zangu mimi, naona watu wanaowaza na watu wanaofikiri. Wanaofikiri wanafanya mambo makubwa kuliko wanaowaza. Kwa sababu gani? Mtu anayewaza anawaza kitu anachokiona kwa mwingine, halafu unaenda kutenda kwa kumwiga mwenzako. Lakini mtu anayefikiri anafikiri jambo ambalo halipo na kulileta, analitoa kwenye idea, analitoa kwenye ubongo, halafu analileta kwenye mtazamo wa kitu halisi na linawezekana. Tukifikiri tutafanya mambo makubwa. Hebu tujiwaze kwa kawaida, mfano mtu aliyetengeneza ndege, hivi aliwaza au alifikiri? Mtu aliyetengeneza ndege alifikiria kuwaza, maanake alifikiria akaumiza kichwa, akafika mbali, akaona kitu hiki kinaweza kikapaa, ambavyo kwa enzi hizo na miaka hizo kilikuwa hakipo. Kwa hiyo na sisi ili tufike mbali, inatakiwa tufikirie, maanake tutakapofikiria tutaumiza vichwa, tutaumiza vichwa, tutaumiza vichwa zaidi ya zaidi na zaidi, mwisho wake tutafanya vitu vikubwa. Ila tukiendelea kuwaza, tutawaza vitu tunavyoviona kwa wengine, na tukifanya vitu tunavyoviona kwa wengine, bado tutaendelea kufuata mkondo. Kumfuata mtu aliyetangulia inakuwa ni ngumu kumfikia. Lakini ukifikiria jambo ambalo halipo, mfano kwa mtu anayewaza anaweza akajiuliza kwamba labda nichukulie wakina mama wanaofanya biashara sokoni. Unaona kitu ambacho wenzako hawakifanyi pale sokoni, halafu unapokiona kwenye kufikiria unakileta sasa kiuhalisia. Kila kitu kwa sababu wenzako hawanacho, utauza mno, ili waje wakuone wewe, alafu wakawaze kufanya kama wewe. Wewe utakuwa umeshapiga hatua. Ila kama tutaendelea kusema tuwaze, tutawaza haya tunayoyaona. Mfano wa Afrika sasa hivi, kwa sababu tunawaza, tunafanya vitu vya kuwafuata wenzetu weupe. Kwa sababu tunawaza, tunakuwa ni mafundi wa kurekebisha basikeli. Yaani basikeli inaharibika, unaenda kwa fundi, anainyosha, anakaza zile nani, zile spoke, anapanga kwenye goroli na nini, vitu ambavyo vitengenezwa watu wengine. Kwa sababu hayo ni mawazo, aliangalia jinsi wanavyofanya wenzake na yeye anafanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ni mbinu ya kuwaza, sio kufikiri. Ila tukifikiria tutafanya vitu vikubwa mno. Kwa hiyo niwaombe washiriki wenzangu, hasa wa umri huo ninaotaja, tusibweteke na hali tuliyo nayo. Tusione kwamba hapa tuko vizuri. Ikiwa tutaendelea kuwaza zaidi na zaidi, kama alivyosema aliyenitangulia au kiongozi wa kipindi hiki, hata hii simenti tutaiona haifai, tutabandua, tutaweka vigae. Madirisha haya tutaona sio hadhi yetu, tutatoa, tutaweka vitu vingine. Na kwa sababu hiyo tutawafanya na wengine kushituka na kufanya kile tunachokifanya. Na hii tusifanye kwamba kama alivyosema kwamba sisi wa Chemichemi watu wachache tutaendana tu na hali hii hii. Hamna. Kanisa letu la Chemichemi wanaume ni wachache, wengi ni wanawake. Sasa hawa wanawake wanaume tuliomo wachache, tuendelee kupanua vichwa. Ni namna gani tunaweza tukafanya kazi ya Mungu na hatimaye tukapanua hata maslahi yetu nyumbani. Kwa hiyo mimi ni nyongeza yangu naweza nikakomea hapo. Ila sasa niombe watu tuwe na mtizamo tofauti, tuwe na maono. Mtu mwenye maono ni kufikiria. Uweze ukasema una maono halafu unafanya vya mwenzako. Hayo sio maono. Hayo ni yale yale mawazo ambayo unapita kwenye njia ya watu wengine. Asante.
Bwana kubariki.